Na msikilizaji, mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Pastor Nyundo Online, bila shaka unanifuatilia kwenye mtandao. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, mtumishi wa Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini nataka nizungumze siku ya leo juu ya Pasaka. Ijumaa kulikuwa kuna ilikuwa inaitwa Ijumaa Kuu, na watu wengi, kuna baadhi ya wenzetu wengine waliacha kula kabisa nyama wakidai kwamba ni siku special ambayo haitakiwi kabisa kula nyama kwa sababu unaonekana unafurahia tendo la Yesu alipoteswa na kuzikwa, na sio ilikuwa ikai kama vizuri kwao. Na hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa kwao ndio wanavaa na nguo kabisa nyeusi, hao watu wengine, na wengine walikuwa wanavaa nguo zingine za tofauti, lakini walikuwa wamejinyima kwa mengi, kutokula nyama na kuvaa nguo nyeusi. Lakini niseme kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Jana ilikuwa ni Jumamosi, ndio tunaamini kwamba Yesu ndio alikuwa amezikwa, yupo amezikwa. Lakini jana baada ya jana kuvuka kuja leo, leo inakuja kwamba asubuhi kabisa Yesu alifufuka. Alipofufuka Yesu, watu wengi wameandaa fedha zao, wameandaa gharama zao, wameandaa fedha zao nyingi kwa kufanya starehe, kulala na baa kabisa. Kama uzinzi ni kufanya uzinzi kwa kwenda mbele, kufanya ukahaba kwa kwenda mbele, kuiba wake za watu siku ya leo ndio kwa kwenda mbele, kunywa bia mpaka mtu anapoteza fahamu. Lakini huyo mtu siku ya Ijumaa Kuu alijitenga kabisa, akavaa nguo nyeusi, akajinyima kula nyama, akasema nikifanya hivi kutokana na taratibu za dini si salama. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, hii Pasaka siku ya leo inatukumbusha kwamba Yesu amefufuka leo, maana tunatakiwa sisi tufufuke pamoja na Kristo. Yaani tuzike zile tabia zetu za ulevi, tuzike tabia za uzinzi, tuzike tabia za wizi, tuzike kila tabia zote. Alafu baada ya kuzika zile tabia zote, baada ya hapo tufufuke pamoja na Kristo. Ndiyo tafsiri ya Pasaka, kwa maana tunapofufuka tufufuke katika matendo mema pamoja na Kristo. Lakini wewe leo unaenda kufufuka eti kwenye Serengeti, unaenda kufufuka eti kwenye upo na laga, una drink laga, una drink bambu juice, lakini hiyo sio njia ya kweli. Hapo ni kweli unajidanganya. Na kama unajidanganya, haumdanganyi mtu yoyote, kwa sababu neno la Mungu ni amina na watu wote waseme amina.